Ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakisherekea ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo, huku vinywa vyao vikitamka jina la Ibrahim Ajibu, wakieleza kukoshwa na uwezo aliouonesha baada ya kuingia kipindi cha pili katika mchezo huo.
Ajibu ni mchezaji ambaye ana mpira kipaji, na ndio maana alivyoingia uwanjani Ajibu ameonyesha kwamba yeye ni ball talent. Pole akachukua mchezo mzima. Dakika chache alizocheza Ajibu, mimi nampa man of the match. Man of the match Ibrahim Ajibu. Mimi nimempa na namuamini, sio leo tu, hata anapokuwa benchi moyo wangu mimi unaumia.
Mwajibu tunamuona amekuwa yuko vizuri sana kwa kweli, hata sisi hatukutegemea kwa sababu muda mrefu alikuwa yuko nje, lakini uingiaji wake umebadilisha kabisa uchezaji wa timu na hata amepelekea sababu sisi tumepata ushindi.
Simba timu yetu sio mbovu, kila siku zinavyozidi kwenda tunatoa password, mwisho wa siku watu watajua timu sio mbovu.
Kupungua kwa watazamaji katika mchezo dhidi ya Namungo kumemuibua mwenyekiti wa matawi wilaya ya Temeke John Mang'wela akiwataka mashabiki wa Simba kurejea viwanjani kuwashangilia wachezaji wao.
Biki na watu wanaojua mpira. Mwaka jana sisi tumezidiwa pointi 12 na tumechukua ubingwa. Na sisi ndio slogan yetu hii. Tunakwenda tunamkimbiza mwizi taratibu.
Tuweke hela sasa. Nakwambiaje?
Mabishano na kutambiana kwa mashabiki wa Simba na Yanga ni suala la kawaida pindi wanapokutana.
Tumebeba mbele kwa leo ndio leo unaifanya furaha. Umeelewa? Lakini hawa hawajiamini timu yao. Timu sisi na nyinyi lini? Umeelewa? Tunapiga timu shafeli. Tunapiga hamsa. Ndio maana wanaongea bila tabu. Bila sababu. Tunapiga hamsa. Brother, December. Wallahi lazimu December. Kwa Mkapa. Hamsa. Hamsa bro. Tunapiga
Ushindi huo wa bao 1-0 dhidi ya Namungo umeipaisha klabu ya Simba hadi kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufikisha alama 11 kwenye michezo mitano walioshuka dimbani.
Manara mtu muhimu sana bro. Manara mtu muhimu, yani Manara katika soka letu la Tanzania ni mtu muhimu sana. Sikiliza, Manara katika nchi hii.
Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.